Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida tu, leo ni siku ya Jumapili na ndani ya studio ninaye mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu ndani ya studio na utufungulie kwa maombi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Cheni tushukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambaye Baba ametubariki naye.
Amen.
Baba Mwenyezi Mungu, tuaja mbele zako tukusema wewe ni Mungu wa ajabu ambaye umetulisha wiki mzima, tena kupatana siku ya leo ni mkono wako Baba. Tunaomba utusamehe dhambi zetu za kuona, kuguza, kutamani, tunaziweka chini wa msalaba wako Yesu Kristo. Mungu Baba, tazama tuko mahali hapa kwa sababu ya neema yako Jehova Baba. Sisi tuna mambo mengi tunaweza ongea, isipokuwa wewe Mungu Baba ndio unayetupatia yale mambo ambayo tunanena mahali hapa. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
O, mchungaji, tuseme mtu mwenye ameokoka anaweza fanya kazi kwa bar, kupika disco, kwa DJ na yeye kama pata ameokoka?
Amen. Amen. Kulingana na Ukristo hakuna siku nuru itaenda na giza, kwa sababu wakati mimi nilipokuwa nikifanya kazi ya UDJ sikukuwa nimeokoka.
Huku umeokoka?
Sikukuwa nimeokoka, nilikuwa mtu ya dunia. Na kama unafanya kazi kwa baa na wewe umeokoka, haya, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani, haiwezekani kwa sababu nuru na giza hazipelekani.
Haiwezekani kwa vyovyote.
Kwa hivyo ni vizuri uombe Mungu akupatie kazi mzuri. Mungu akupatie tu kazi ingine mzuri.
Huyu ndugu ambaye anasema yeye ameokoka na amepata kazi katika kilabu fulani, afanye nini sasa? Unaweza mshauri namna gani? Na amekuwa akiomba Mungu kwa muda mrefu na ameweza kuitwa aende akafanye kazi. Awaachilie hiyo kazi ama aende tu afanye akishikilia akingoja ingine ikuje?
Kama ni ndugu naweza mshauri hivi. Unajua ndugu, sisi nasi ni wavumilivu pali pengine. Kama ni ndugu sio dada. Nasema sasa naongea juu ya ndugu. Ndugu unaweza fanya ile kazi kwa muda na ujaribu sana usiwe mnywaji wa pombe, kwa sababu kuna watu hata wanafanya biashara ya pombe lakini hawakunywi.
Oh.
Kama mama yangu aliuza pombe ya busaa tukiwa Kamkunji. Na hakuna hata siku moja nilipata mama yangu ati anaonja busaa ama anakunywa. Kwa hivyo unaweza fanya mahali pale na Mungu uombe Mungu sana akusaidie upate kazi mahali ingine.
Mtu anaweza fanya pale na sionje kabisa.
Unaweza fanya kulingana na vile malezi yako. Kwa sababu hata watu wengi wenye wanauza vilabu zingine, kuna watu wakati mimi nilikuwa nakunywa, utapata mtu anauzia watu pombe na yeye akunyuagi. Hata ukimwambia amnunulie na kuambia mimi nakunywa soda. So inategemea ulezi ya mtu vile alivyolewa.
Sasa ulezi.
Yes.
Ulezi unamaanisha ulezi kama umelelewa vizuri, mzazi ameweza kulea vizuri, hata unaweza patana na hiyo pombe na ukapepe tu na usiitumie.
Ulezi inamata sana. Na usiitumie. Wacha nikuambie kitu kimoja. Nilikuambia wakati mmoja tulisoma hapa juu ya watoto ambaye waliambiwa wasiwahi kunywa pombe. Na wakaletewa pombe na ikaletewa na madivai na mavikombe kubwa kubwa na wakapelekwa hekalu la Mungu ili waweze kukunywa. Lakini kutokana na malezi walio leo naye hawakunywa ile pombe, walikataa.
Hawakunywa pombe.
So kwa upande wangu naweza sema we fanya hiyo kazi, lakini uombe Mungu akusaidie. Uombe Mungu akusaidie akupatie kazi nyingine. Ile jishikilie tu, uombe Mungu atakupatia kazi nyingine.
Kuna biashara mingi mingi pia mchungaji ambazo watu tunahusika nazo sana. Labda kama we ni Mkristo pia biashara kama ya kufungua bar, unakuwa na biashara kama hiyo ni mzuri?
Mkristo utakikani ufungue kazi ya kuuza baa. Hata kuuza sigara katika duka yako, hiyo upande wangu mimi naonaga si vizuri. Kwa sababu sigara, wakati unapouza sigara, hata yenyewe kwa pakiti yake imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Kwa hivyo kitu yote ambaye kinadhuru afya ya mwanadamu, kama wewe ni Mkristo utakikani ujihusishe nakio katika biashara zako.
Kwa hivyo unamaanisha mchungaji ya kwamba kitu ambacho unaona hiki kinaweza dhuru afya ya mwenzangu si vizuri nao kukiweka pale, uone kwamba uweze ukapate fedha kutoka kwa hicho kitu.
Bas.
Yes, sio vizuri, si vizuri.
Si vizuri, si vizuri. Okay, ni vizuri sana mchungaji kwa kuweza tu kunielimisha hapo, kwa sababu hilo ni jambo ambalo kwa upande mwingine ilikuwa inanitatiza kidogo, na ni vizuri umeweza kufika siku ya leo na kuelimisha pia hata na mtazamaji. Na kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatutazama ukiwa pale nyumbani, mahali popote ukiwa, kumbuka tu hii ni Dr. LJ Media. Kama huja subscribe, fanya hivyo sasa kwa mengi zaidi. Na ndani ya studio tu mchungaji, itakuwa tu ni vizuri wakati tunaanza katika introduction ukatueleza tu kanisa lako, na itakuwa ni vizuri tukiendelea mchungaji.
Mpendwa mtazamaji, kanisa tuko pale katika mji wa Eldoret, katika kijiji ama mtaa wa Huruma, PHC Maroon Center. Hapo ndipo tunashiriki neno la Mungu, shiriki nao wote mahali pale.
Okay, hiyo ni vizuri sana mchungaji kufahamisha tu mtazamaji aweze kujua ya kwamba akitaka kupata pia uko na nambari ya simu pia unaweza kumpea tu kwa manufaa hiyo.
Nitawape namba yangu pale. Tuko na wachungaji, tuseme wachungaji karibu wanne. Nataka tu nielekeze kwa ufupi. Tuko na mchungaji Paul Njoroge, tuko na Reverend Jehia, tuko na Gitonga na tuko na Mr. Jenga. Sisi wote mahali pale ni wachungaji na tunahudumia watu katika lile kanisa. Kwa hivyo ukija mahali pale, Mungu akikuelekeza na kupatia nafasi, tafadhali tutembelee, utaona mkono wa Bwana vile unavyofanya kazi.
Mchungaji, huwa napenda kusema kwa kidogo tu wakati muko kwa kanisa wachungaji kama umesema wanne, ni mnafanyaje kazi ya Mungu sasa?
Amen. Yes.
Ni vipi? Kwa vile tunajua ya kwamba mchungaji mmoja kanisa moja, mchungaji mwingine wachungaji nne kanisa ni moja.
Kanisa moja.
Kazi mnafanya namna gani?
Sisi wote tukiungo kimoja. Na nakwambia kuwa tuna makanisa mengine. Kwa hivyo si lazima nikuwe hapa Eldoret kila Sunday. Kuna wakati mwingine naweza labda niende Nakuru, naweza enda Naivasha, inategemea.
Sa wakati unasema muko pale wachungaji wanne, inamaanisha ni ndani ya hiyo kanisa ama unamaanisha nini hapo kuweka yeah.
Katika lile kanisa sisi wote tunahudumu mahali pale, mahali pale.
Mahali pale.
So tukihudumu mahali pale, kila mtu ana tuseme ana kipawa chake. So si kusema mhubiri anaweza hubiri kila Sunday. Tunapeana nafasi, wewe unaweza hubiri hii Sunday, mimi naweza endesha leo ibada, siku hiyo ingine wewe unaweza endesha ibada, mimi nihubiri, namna hiyo tunabadilishana namna hiyo.
Oho, okay. Okay. Okay.
Amen.
Okay, ni vizuri sana mchungaji kwa kutuweka wazi tukaweze kuelewa ni vipi. Mnajua wakati unasema mko pale wachungaji wanne, mwingine atajiuliza kwa nini isikuwe ni mmoja, kwa vile tumezoea mchungaji mmoja kanisa mo. Ni vizuri mchungaji ameweza kutuweka wazi.
Kanisa moja.
Mchungaji, tutaanza tu ili swali nimeweza kuambia ya kwamba siku ya leo usipolishughulikia mchungaji, sijui nitasema nini, kwa vile imekuwa tatizo sana kwa mwanadada huyu.
Amen.
Anauliza ya kwamba mke akiwa na shida ya kutokupepa ujauzito, mwanamume hushauriwa aoe, na mke akiwa na shida afanye nini?
Mke akiwa na hiyo shida.
Mke akiwa na shida ya kutokupepa ujauzito, mwanaume huwa anashauriwa aoe mwanamke mwingine, na mwanamume akiwa na shida, mwanadada afanye nini?
Aoe. Jambo la kwanza wanasema ndoa ni kuvumiliana, na kama shida iko kwa mwanamume, kwa mwanamke, lile jambo liko kwa sababu tuliletwa hii dunia tuzaane. Wanaweza fanya mapatano mazuri kati yake na bwana yake, anaweza oa.
Wafanye mapatano.
Wafanye mapatano mazuri. Wakisha patana yale mapatano mazuri, hata kama huyo mwanamke anaweza mtafutia labda mke,
Anaweza tafutia mume wake mke.
anaweza mtafutia mke wake mzuri. Hata Ibrahim si alitafutia mke ni mke wake Sara.
Na ikiwa sasa ni ndugu ako na shida kama hiyo,
Hazaishi.
hasaishi hana hiyo uwezo, mwanadada naye afanye nini?
Mwanadada Anaweza vumilia, lakini unajua kitu moja, wacha nikuambie wapendwa watazamaji, kitu cha muhimu ni uelewane tu na bwana yake.
Mchungaji,
Labda wanaweza fanya kitu tunasemaga, wanaweza waenda wanunue mtoto na wamulee katika maadili ya Ukristo.
kama ni
Wanaweza enda hospitalini, wanaweza kwaenda kwa hizi manyumba la rescue kwenye watoto huwa wanapelekwa, wanaweza ongea na serikali wanawapate mtoto huko na wamnunue. Wakisha mnunue huyo mtoto akuwe chini ya serikali na wapewe, alafu huyo mtoto waleni kama mtoto yao wa ndoa. Yes.
Lakini sasa hapo umesema maswala ya ni ndugu ako na tatizo fulani, mwanadada anaweza vumilia ama ni
Nimesema hivi,
waende wajadiliane, wanaweza pata mtoto kupitia njia ingine tofauti.
waende wajadiliane. Na njia ambayo inafaa, tuseme kwa upande yangu ni kuona hivi, wanaweza enda kwa watoto kama ni hospitali, watoto wenye wanawachagwa waende, kama ni mtoto mmoja wanunue,
Sasa pia kwa upande mwingine unasema ya kwamba mwanadada akiwa na tatizo si vizuri mwanaume kuoa, watumie mbinu hiyo hiyo, mbinu hiyo hiyo.
watumie tu hiyo mbinu, hiyo mbinu inafaa.
Yaani isikuwe ya kwamba huyu akiwa na tatizo inaonekana wana solve tofauti na mwingine pia tofauti, natakana wa solve tu kwa njia yenye inafanana.
Tena njia ya amani, wakienda wamchukue mtoto mdogo wamlee na malezi mazuri, na ikiwezekana kama ni mahali wanakaa na watu wa hiyo area labda wanajua wahame. Wakishanunua ule mtoto wahame waende mbali, kwa sababu unajua naye watoto wanapolelewa inafikaga mahali anaanza kuambiwa wewe huyu sio baba yako, huyu sio mama yako.
Oh, oho, inatakana kitu.
So mkihama hiyo area na muende area mbali, hata mtoke hii county muende county ingine, tuseme kwa mfano mtoke Nakuru muende kama Mombasa ama mkuje Eldoret, mahali hamjulikani. So maisha yenu yatakuwa mazuri, kwa sababu ule mtoto hakuna mtu ataelewa maisha yenu ya nyuma vile ilivyokuwa.
Oho.
Amen.
Pia kuna swali ingine hapa, huyu mtazamaji anauliza ya kwamba ni vizuri wanandoa wakati wameachana kurudisha mahari. Wakati umeachana na mke wako useme mnirudishie mahari ambayo nilitoa, kwa sababu si tumeachana, maneno imeisha. Ni vizuri?
Wacha niwaambie wapendwa watazamaji, kilichoenda kwa mganga hakirudiki. Hivyo ndio nasikiaga watu wanasema. Na mali kama ulitoa ukapeleka kwa kina msichana ukapeleka mali yako, wewe ni mwanaume. Hiyo sahau, hata mimi siwezi kukurudishia kwa sababu hiyo mali ulinipatia sikuiweka hapo. Kama ni fedha ulinipa, si nilitumia. So wakati ulitoa ulijua mtaishi na yeye na ulifanya testing. Ni kama gari umenunua gari na umeambiwa uende testing, umeenda naye umezunguka na ukaona ni vizuri. Huwezi rudisha hiyo gari uanze kuambia mwenyewe ati sasa hii gari gurumi. Tunamrudishia kupatie pesa yako. Hiyo ni potelea mbali.
Umeenda umekaa naye miaka 5
Na umekaa naye miaka 5 ama 10 unaanza kurudishia mwenyewe. Hiyo ni potelea mbali.
na mwanadada akidai ati mahari yako irudishwe.
Hakuna kitu kama hiyo. Yeye atafute amrudishie.
Lakini si mtoto anakwambia dadi, uhusiano huko iliisha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Naye kama kwa upande mwingine, kama mchungaji, tatizo kama hili likishatokea, mwanadada ametoka kwa nyumba yake na walikuwa amepeana mahari, na tena huyu mwanadada anapata mume mwingine pia anataka kupeana mahari. Jambo kama hilo labda umewahi kutana nalo na mliweza kushughulikia namna gani kama kanisa?
Mali kulingana na desturi ya Mkristo haipewani mara mbili, kwa sababu mahali ulipoolewa na mali ikapelekwa ni kuoneshana mlikuwa mmekubaliana. Ni kama vile tumeongea, gari ukishanunua na umeipeleka miaka 2 3, huwezi rudishia mwenyewe mwambie ati hii gari yako siku hizi iendi.
Lakini nakuuliza mchungaji, ni vizuri labda papa ya msichana kupokea mahari mara mbili ama mara tatu? Msichana aoleka hapa, wapeane mahari, aende pele wapeane mahari.
Wacha nikwambie tena, iko kitu watu wacha nikwambie wapendwa watazamaji, kuna kitu hapa labda haujashika. Mtu unapoolewa, Biblia inasema kinachowatenganisha ni kitu ambayo kinaweza tenganisha mtu na mwenzake ni uzinzi.
Tuseme sasa hiyo uzinzi ndio imetokea, wametengana.
Na uzinzi Biblia imesema hivi, ukimwacha kama we ni mwanaume usioe, ukae hivyo.
Na mwanadada asioleke, akae hivyo.
Na mwanadada asioleke, akae hivyo. So mambo mengine kusema ati utapeleka mahali mara mbili, hiyo sidhani, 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 kwa sababu Yesu, tuangalie Biblia, maandiko ya zamani huwa nasema hivi: mtu yote katika Israeli alipopatikana na usharati, Musa alikuwa ametoa amri atapigwa na mawe na akufe. Lakini wakati Yesu alikuja, ikawa tunaishi wakati wa neema, na hiyo neema inatuoneshana wakati Yesu alipata watu waliokuwa wanapiga mwanamke ambaye walimkuta akifanya usizi. Na wakawa, Yesu alipofika mahali pale akawaambia, kama kuna mmoja wenu hajawahi fanya dhambi, awe wa kwanza kumtupia nini? Mawe. Na Yesu alipokuwa akiandika, kulingana na mimi huwa naona labda alikuwa anaandika yale mambo ambayo ile watu walikuwa wanafanya, kwa sababu Biblia inasema wote walitoroka, kila mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo sioni ati unaweza olewa hii boma urudi utoke kwa hiyo boma, we ni Mkristo tena uende uolewe boma ingine. Hiyo ni usharati.
Hata wale wa kuchukua mahari hapo watakuwa wanakosea.
Hapo watakuwa nakosea.
Baba ya msichana akatae.
Huyo baba ya msichana kata. Kwanza chunguza huyu msichana mwenye ameolewa boma. Nilisema hivi, hata Yesu wakati alipokuwa nahubiri hii dunia, hakuna kijiji alienda peke, alikuwa naenda tu ati anatokea watu kigafula. Alikuwa anatuma wanafunzi wake, endeni Jericho, muende mkapeleleze, endeni Samaria, muende muangalie vile kunakaa, wanarudi wanamletea habari. Kwa hivyo msichana yoyote ambaye anaolewa mahali, taka kujua wazazi wake na maisha yake, ama alikuwa ameolewa ama bado hajaolewa. Yes.
Inakuwa ni vizuri.
Yes.
Okay, swali lingine ni kwamba mume wangu alipoteza kazi nikaanza kushughulikia mahitaji yote ya nyumbani. Baada ya muda, msichana wetu wa nyumba akapata mimba, akaniomba aende kwao apumzike hadi ajifungue. Baada ya kujifungua alirudi na mtoto akamwacha kwangu akisema ni wa mume wangu. Nimechanganyikiwa, nifanye nini? Nishauri.
Wale watu walikuwa wameandika maid, walikuwa na mfanyakazi, na katika ile hali ya mfanyakazi, mfanyakazi wakawa na mpango wa kando na mume wake, na akapata mimba na akaenda kwao na akajifungua, akarudi akalete ule mtoto kwa hiyo nyumba, akawachia mama ule mtoto.
Yeah. Yeah. Kabisa. Na akaachia mama pale.
Ule mama nitamsaidia hivi, achukue tu jukumu ya kulea ule mtoto, kwa sababu si ni damu ya mume wake. So wewe mama, chukua tu jukumu lea ule mtoto kama vile ungemlea mtoto wako, kwa sababu kuna kitu naona kuna weakness fulani katika hiyo nyumba. Kwa nini mume wako alitoka nje ya ndoa akaanza kulala na maid ama huyo mfanyakazi wenyu? Hapo kunaonekana kuna shida, kuna shida fulani. Na kulingana na mimi na vile nimekaa, watu ambaye wameajiri wasichana wa kazi katika manyumba ambazo tunaishi hapa mjini na wengine mashambani, kitu ya kwanza mnapoandika maid katika, ama tuseme tusimuite maid, tumuite mjakazi, ni vizuri kama we ni mama wa ile boma, chungana sana sana na huyo mfanyakazi wa nyumba, especially akiwa ni msichana mrembo. Kitu cha kwanza, huyo msichana ambaye mnaajiri katika nyumba yenyu, kitu cha kwanza, penda kujua wazazi wake, ujue ndugu zake, ujue mama yake, ujue baba yake, na uwe nambari zao za simu. Tena wewe kama ni mwanamke wa ile nyumba, ni vizuri unaanza kuambia huyo mfanyakazi wenyu, sitakagi mchezo na mume wangu, kwa sababu mume wangu unamwambia maisha ambaye mliishi naye na mahali mumetoana. Kwa hivyo wewe mke unamtolea macho, na wewe mke ambaye bana wewe umeolewa katika ile nyumba, sio kazi zote unaanza kupatia ule msichana wa kazi katika nyumba yako. Kama ni chakula cha jioni, Wewe baba unatakikana bibi yako ama mke wako ndio anapiga kile chakula na kuletea pale mezani. Sio majukumu ya msichana wa kazi nyumbani ati yeye ndio anaosha manguo paka wewe ndugu ama wewe dada ati unataka uoshwe paka nguo zako za ndani.
Anapikiwa pasi.
Unapigiwa paka pasi.
Na mama yako.
Kupiga pasi sio, tuseme sio lazima hata mama apige, lakini kuna vitu zingine ukiwachia msichana wa kazi umfanye free katika nyumba yako,
Anachemsha maji, anapelekea mzee kwa bafu kuoka.
Sasa wewe kwisha. Kwisha wewe mama.
Lakini si nimemwajiri.
Hata kama umemwajiri, kuko na majukumu ya mama katika nyumba. Na hiyo ndio unaona ndoa mingi mwanaume anarudia maid kwa nini?
Apike chakula. Kama mke wangu achaingia huyu mchakazi au mfanyakazi msichana wetu anapika chakula anaweka kwa meza, ninakula na yeye.
Wacha nikuambie. Wewe mama ambaye unawachilia mjakazi wako anafanyia mume wako kila kitu.
Anakula paka na mzee yake.
Siku moja utajipata kama huyo mwenye ameuliza hilo swali. Kitu ya kwanza, mjakazi ukiwa mama mtolee macho sana. Na usipende sana kama unaona anavaa manguo ya kubanabana katika nyumba yako, msoneshee uniform bigi kubwa yenye ioneshani sehemu zake yoyote. Unajua sisi wanaume tumeumbwa kutazama.
Hiyo umesema mara mingi hivyo.
Nimesema hiyo mara mingi. Wakati unawachilia mjakazi wako wa kazi pale anavaa malongi, anavaa nguo zinamshika mbele ya bwana yako, unadhania bwana yako ni malaika? Bwana yako sio malaika, anamuona. Angalia vizuri sana wewe kama mama wa hiyo nyumba. Huyo mjakazi, huyo mfanyakazi mmeajiri mahali pale. Ni vizuri kuna vitu itakikani aingie, especially mahali mnalala, usiwache mfanyakazi anaingia.
Anaenda naanika blanketi, anarudisha kwa nyumba pale.
Hiyo ni mbaya sana.
Labda anaambiwa tengeneza kitanda alafu ndio wewe pia uende ulale.
Hiyo ni mbaya sana. Wacha nikuambie, majukumu ya mwanamke nyumba yake, kama mumejaliwa na mko na bedroom yenyu, bedroom ni ya mama, aioshe mwenyewe, atandike kitanda. Nguo za mzee zinatakikana mama mwenyewe, kama inawezekana ndio anavulia mume wake zile nguo, kwa sababu mkiwachia maid, hata huwa anashangaa, nasikia ati maid wengine ati bwana, ati mtu akienda kwa bafu waoge, ati paka anawacha suruali yake ya ndani, ati maid ataosha paka kitambaa ya kutoa makamasi, huyo nini mfanyakazi aoshe. Hiyo ni mbaya sana. Huyo mfanyakazi sio slave trade hapo. Huyu mtu mumemwajiri pale kwa sababu ana usaidizi kwenyu. Ni huyu mtu ambaye mumeajiri kwa katika hiyo nyumba yenyu, mnatakikana na nyinyi mumpatie heshima, na yeye ndio awape heshima. Nasema hivi, wakati unamwacha msichana wa kazi apige jioni, aliamka saa 12, atengeneze nyumba, apeleke watoto shule, Na mzee anaona, arudi tena ndio atapiga ranji, apige sapa, Apee mzee, wewe haujafika nyumbani.
Na mzee anaona. Tena, apee mzee.
Kwanza kama wewe ni mwanamke, wacha nikuimbie siri mapema. Ingia nyumba mapema mbele ya mzee. Tengenezea mzee chakula, wacha maid siku hiyo akae chini, hata kama mtatengeneza pamoja, tengeneza na mikono yako. Kama ni mzee amefika, mtoe koti. Kama ni maji mchemshie, mpelekee bafu.
Mama mwenyewe apeleke kwa bafu.
Mama mwenyewe fanye hiyo kazi hiyo wakati. Lakini
Maneno ya kwanza kusema atipelekea papa fulani sabuni.
Wacha nikuambie. Sasa unajua kitu kimoja, ukianza zile tabia, na unajua sisi wazee inafikaga miaka, ukifikisha tuseme miaka 40 umetoa tumbo. Ukishatoa ile tumbo huwezi inama. Inakuwa ni shida kuinama. Na kama uko pale, kama wewe ni mama, itabidi mama nakwambia nioshe miguu. Alafu naambia mfanyakazi oshe baba mguu. Atamuosha tu akisikia hiyo mkono yake vile iko soft. Na unajua sasa wewe vile unaweza msugua, sio vile mfanyakazi anaweza msugua. Unajua yeye anamsugua na upole na anampembeleza. So hapo baba akiosha mara mbili, baba akiosha siku moja mbili ni mfanyakazi. Utasikia baba amesema, na naona huyu mfanyakazi tutamuongezea pesa.
Haya.
Basi.
Sio kazi nzuri anafanya.
Ni kazi vile anafanya mzuri. Ikifika hapo wewe mama chanuka, fukuza huyo mfanyakazi siku hiyo hiyo. Mwambie ongezewe pesa mahali ingine.
Lakini si hata mama anaona anafanya kazi vizuri mpaka mzee anafurahia.
Wacha nikuambie. Wazee, mzee ni mzee. Na mimi nimeona ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mama mwenye hana hekima.
Hiyo ni kukosa hekima.
Hiyo ni kukosa hekima kwa mzee wako.
Kwa hivyo mchungaji
Mzee wako inatakikana umvulie nguo zake. Hata kama na mimi vile unaniona hivi, kuna nguo sifuli yangu ni bibi yangu, ni mke wangu. Mimi nikienda kuoga kwa bafu nikirudi huwa navua nguo yangu ya ndani na kitambaa ya makamasi mimi mwenyewe huwa najivulia. Labda nikiwa mgonjwa ndio anivulie, lakini nikiwa na hii mwili hivi vile niko hivi, hiyo ni vitu mimi mwenyewe najivulia.
Unajifanyia.
Sikuachia maid hapo ati mfanyakazi atakuja oshe nguo yako ya ndani. Anakuosheaje nguo yako ya ndani?
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana. Zoea hata wewe mwenyewe kuosha hizo vitu kwa sababu ni zako. Yes.
Hey.
Chakula tena, macheni niwaambie wadada, niwaibie siri. Wakati unawachilia dada anapigia mume wako saa yote chakula, mke wako saa yote chakula. Ule dada na yeye unajua vile wanazoeana na mume wako, wanazoeana paka anaona chakula chake ni kitamu sana Kushinda yako.
kushinda yako.
Kwa hivyo fanya jukumu, enda nyumbani mapema. Pigia mzee chakula. Hapa naambia maid lete hiyo chakula, pelekea mzee wako, wacha maid hata akae hapa, msaviane hapo.
Imagine.
Na kitu ingine, onyesha watoto yako huyu mfanyakazi si mfanyakazi, anaitwa auntie.
Amekuja kutusaidia kazi.
Amekuja kutusaidia kazi.
Amekuja kuwalea nyinyi, kuwasaidia.
Amekuja kuwalea ili mapatano yenu na wale watoto inakuwa mzuri. Na nyinyi wa mama, kama mna vijana wakubwa, tuseme kuanzia miaka 12, miaka 10, 12 kuendelea, na mnakaa nyumba moja na huyo mfanyakazi, muangalie sana kijana, kwa sababu nao vijana wa saa hii ni hatari. Atapenda ule msichana Na nyinyi hamjui.
na nyinyi hamjui.
Na akimpenda na ule msichana kama atamkataa, eh? Ule msichana kama atakataa mambo ya kijana, utasikia mambo yanaanza kuwekelea ule msichana sana. Huyu hajui kufua manguo, huyu nguo yangu hata kijana anaweza choma nguo yake, shati yake na pasi.
Aseme ni huyu.
Analeta anakuambia huyu msichana hata siku hizi alinichomea pasi. Nataka kutoa, kuna mtu mmoja aliyeajiri msichana wa kazi na kamfungulia duka ya boutique. Na yule msichana ambaye aliajiriwa mahali pale alikuwa anauza tuseme mashati. Kwa hivyo yule msichana alikuwa anapatiwa mashati kama 200. Na baada ya mwisho wa mwezi wanakuja wanafanya hesabu, inaonekana ameuza 50, ameuza 60, zimebakia hizi, pesa ndio hii.
Kazi nzuri.
Na wakati mmoja ule kijana mwenye mama yake alikuwa ameajiri huyo msichana, huyo kijana wa pale alikuwa anataka huyo msichana sana kwa sababu ameajiriwa ni mama yake. Na kijana akienda hapo wanakaa na msichana, akiambia msichana mambo ya mapenzi, ule msichana afanya nini? Anakataa kwa sababu yeye alikuwa amelelewa na maadili mazuri. Na wakati kijana aliona huyu msichana anakataa mambo yangu, ule kijana alienda akaambia mama yake, nataka hii mwisho wa mwezi hata kabla haijafika tuende tufanye tuende tuhesabu zile mashati, kwa sababu naonaga huyu msichana ni kama anauzaga hizi mashati na kuambiagi ama anafichaga pesa. Kwa sababu kijana mama yake alikuwa amemsikia sana. Ule kijana unajua alifanya nini? Alienda akadanganya ule msichana siku moja kwa hiyo nini duka, akamdanganya, akamtuma ende amnunulie kitu, akang'oa mashati karibu 20 akaficha. Kwa hivyo siku hiyo hiyo wiki akaambia mama yake, nataka tuende tuchukue stock. Naona huyu msichana ni kama hii kazi yake anaibaga.
Anaiba.
Wakati walienda kupiga stock, ule msichana alikuwa ameuza kama shati 20. Ikakosekana shati zingine 20.
20.
Msichana akasema hapana, hizi shati 20 na mimi sitokagi hapa, na mimi shati yote huwa nauza huwa naandika mahali, kwani nani anaweza kuwa machukua? Kijana akaambia mama yake, si nilikuambia. Huyu msichana alipelekwa paka polisi, mama akamsukuma paka polisi. Na huyu mama nyumba na huyu msichana kwao ni maskini. Ule mama alikuja na machozi na kilio kwa sababu ya msichana wake, na akijua msichana wake vile alivyomlea, sio mwizi, hajawahi iba kitu cha mtu, hajawahi chukua kitu ya mtu. Na kwa sababu ya yale makosa ambaye kijana alifanya, ilibidi mama wauze vitu zao, auze kondoo yake, wakuje walipe. Msichana yake akapoteza kazi hivyo. Na kuambia hivi, wapendwa watazamaji, katika kitabu cha Wakolosai 4:1 kinasema, enyi kina Bwana, wapeeni Watumwa wenyu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa nanyi mna Bwana mbinguni. Hivyo ni kusema hivi, nyinyi ambaye mnaajiri watu, ni vizuri sana, hata kama ni wewe msichana umeajiriwa mahali na unaona ile boma iko na wavulana wengi, ni vizuri unajichunga sana na mienendo ya wale wavulana mnapowachwa katika ile boma.
Umesema hata kama msichana ataona dalili ya kijana kumuuliza, kumwongelesha mambo ambayo haistahili, ni vizuri kueleza mama ama baba.
Ni vizuri amwelezee mzazi, hapa sioni mambo yakiwa mzuri.
Mweleze hapa sioni mambo yakienda vizuri.
Na kama mzazi mzuri, na yeye anakaa vizuri na vijana yake na anakanya ule kijana.
Labda tu mchungaji, kidogo tu kwa laini kama hiyo, labda tunaweza ongelea tena maneno ya watoto kidogo tu. Maneno ya watoto tumeona hivi karibuni vile watu wanateka nyara watoto na uhusiano ya watoto na wafanyakazi, tukizingatia tu uhusiano wa watoto na wafanyakazi, kwa vile umeweza kutueleza pale hadithi ambayo inahuzunisha sana.
Amen.
Ni vipi mzazi ataweza kuhakikisha kwamba watoto wake wako salama chini ya mikono ya mfanyakazi, na vipi mfanyakazi pia atapata kujua ya kwamba ako salama chini ya huyu mwajiri wake?
Ya mwajiri wake. Wapendwa wa mtazamaji, kitu ya mbele huwa nasema hivi, unapoajiri msichana wa kazi, Auntie, zoesha watoto wako si kumuitaga mfanyakazi.
Kazi. Sio kumuita maid.
Sio kumuita maid. Mwambie huyu ni auntie wenyu.
Auntie.
Bwana asifiwe. Na wanapojua huyu ni auntie, ile heshima watakayepeana inaonekana ni heshima mzuri. Na wewe ambaye umemwajiri, pia huyo mfanyakazi heshima. Si unamgombanisha mbele ya watoto. Kwa sababu nyumba ina mambo mengi. Ule msichana labda unaweza kuta amevunja kikombe, labda aliangusha kitu kikavunjika, na labda anaona ni ugumu kukuelezea, labda anaficha. Kwa bahati mbaya ama mzuri, ile kitu unakutana naye labda huko kwa pipa unapata glasi ilitupwa na hukuambiwa. Ni vizuri unaita huyo msichana unamuuliza, niliona pale kwa pipa glasi yenye tunakunywiaga ni kama ilivunjika moja, kuliendaje? Atakwambia hapana, nilifanya hivi ikaponyoka nikiosha, na ilipoanguka nikaona ni vigumu, ndio umwambie vizuri, mimi ni kama mama yako. Kwa hivyo wakati mwingine utakapovunja ile glass, nikija jioni nielezee nilivunja glass. Lakini ukiwa unamgombanisha mbele ya watoto na mbele ya bwana yako,
Yani mwajiri dikteta.
Huyo ni mwajiri dikteta.
Ni vibaya sana.
Huyo mtu, wacha nikuambie, huyo mtu, jua hii dunia tulizaliwa tusaidiane. Na huyo mtu mjamwajiri mahali pale akuwe ni slave trade. Akuwe ni mtumwa. Mlimwajiri ili msaidiane. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili moja, kitabu cha Wafalme wa Pili 5:2 kinasema, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli naye alimhudumia mke wa Naamani. Huyu msichana alikuwa ametekwa nyara katika nchi ya Israeli na akaletwa katika nyumba ya mtu ambaye anaitwa Naaman, ambaye alikuwa na ukoma. Na ninaona huyu msichana waliishi maisha mazuri na ule mwajiri wake, kwa sababu wakati alipoona Naamani na ugonjwa ule wa ukoma, alimwambia hivi huyo msichana ambaye aliajiriwa mahali pale na mke wa Naaman, huyu bwana yako angeenda kwetu nchi ya Israeli, kuna nabii ambaye alikuwa anaitwa Elisha, angepatana na yeye ugonjwa huu wake ungeponya. Na aliweza kusaidia ule mtu ambaye alikuwa na ukoma. Nataka kusema hivi, kama si ule mjakazi walikuwa, kama ule mjakazi hawakuwa wameelewana na huyu mke, uhusiano wao ungekuwa mbaya.
Uhusiano wao kama ungekuwa mbaya.
Angekubali kumwelezea maneno ya Elisha?
Angemwelezea.
Hangependa kumwelezea.
Hangemwelezea hata kidogo.
Bwana yake angekufa na ukoma. Kwa sababu walikuwa na uhusiano mzuri. Alipomuelezea yale mambo, na Naamani akachukua jukumu na akabeba vitu vingi na mali mingi. Walikuwa na mali mingi sana. Na akapeleka ili aende akaponywe. Huo uhusiano ulifanya Naamani apate uponyaji na ulitokana na huyu mfanyakazi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kuna wafanyakazi wazuri katika maisha ambayo tunaishi, ambayo mnaweza ishi na yeye mpaka walee watoto wako wakuwe watu wakubwa. Hata kuna siku watakuja sema huu ni mfanyakazi, watajuaga huu ni anti. Na yale mambo utakayekuwa unawatendea ule anti yako, wale watoto watakapoiona wataleo na njia mzuri sana, na njia ya mapenzi, na njia ambayo hata kama ni maid umemwacha nyumbani, yale malezi atakaye kulelea watoto watakuwa watu wazuri. Kwa sababu ule maid atachukua ile kazi ni kama kazi yake, atachukua ule mtoto ni kama mtoto yake.
Najua hapo awali tulikuwa tunasikia kwamba maid pengine ametoroka na mtoto, maid ameua mtoto, maid amejiua. Mambo kama hayo unasema kama uhusiano ni mbaya, mambo kama hayo itatokea.
Kama uhusiano wako na mfanyakazi wako ni mbaya, Unajua hata anafanya ile kazi na roho mbaya.
ni mbaya na mfanyakazi wako.
Kwa hivyo hata mtoto akienda acheze huko nje, hata aende wapi, yeye ana haja na yeye kumwangalia.
Hana haja na yeye.
Ana haja kwa sababu hata labda ile mshahara unampatia ni mshahara kidogo, unarudi kumkaishia mshahara yake, labda hata ni shilingi 5,000, hiyo 5,000 hata apatagi yote safari moja, unampatia 500, unampatia 200. Na hiyo jambo ndio linaudhi sana.
Mchungaji, kuna watu wanafanya mambo kama hayo.
Linaudhi sana. Linaudhi sana. Kwa sababu katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 19:13 inasema hivi, usimdhulumu jirani yako kumnyang'anya mali yake. Ujira yake iliyoajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Kwa hivyo mshahara ambaye umeajiri mfanyakazi, Biblia inasema kama ni tarehe 5 iwe ni tarehe 5, huo mpatia pesa yake tena yote, sio nusu nusu, yote mpatie, na yeye anakuwa na furaha.
Yote.
Kitu kingine, mfanya kazi anapoenda kwao, kwa mfano, na kuomba ruhusa aende kwao, aende atembelee wazazi, tafadhali mfanyie shopping, apelekee wazazi wake.
Aende tembelee wazazi wake, familia yake huko.
Na hiyo si hesabu kwa mshahara.
Isikatwe hapo.
Isikatwe hapo, kwa sababu ile mambo anakufanyia, kama anaishi na watoto wako vizuri, anakulele, sio kwani hiyo shopping unamfanyia inashinda hiyo watoto? Patia yeye shopping, mnunulie vitu vizuri, apelekee mama yake. Kwa sababu anakulele. Na tena iko kitu ingine, hapana finyilia mfanyakazi hata ruhusa umpatiagi. Mpatie hata siku ya moja, hata kama wewe ni Mkristo, siku ya Sunday mpatie ruhusa, hata yeye anaenda kanisa ama anaenda kwao kuona wazazi.
Inakuwa
Tukiwafinyilia wale watu, na labda hata ile mshahara unampatia ni shilingi 5,000, 6,000. Na sasa hii maisha ambayo tunaishi, hiyo pesa ni yenye unafanya shopping, hata labda kwako unakula hiyo 6,000 mchana moja. Na maybe unampatia shilingi 6,000.
Kwa hivyo mchungaji,
Jaribu kumpatia kitu kizuri.
unasema uhusiano na kuangalia maslahi ya huyu msichana wa kazi, hata kijana ya kazi, mchungaji.
Uhusiano. Maslahi ya huyu mfanyakazi. Hata kijana ya kazi. Mpatie kitu kizuri.
Mtu ambaye tu umeweza kumwajiri, uchungane na maisha yake, kwa sababu ye utapata wakati mwingi yeye ndiye anapaki na mali yako.
Chungana. Basi.
Na mali yako ni watoto wako.
Ni watoto wako.
Mali yako ni kila kitu, nyumba yako.
Na unamwaminia ile vitu.
Unamwachia, alafu unarudi unamdhulumu, si vizuri.
Si vizuri.
Uhusiano kama huo ukiwa ni uhusiano mzuri, hata watoto wako watakuwa salama.
Watakuwa salama sana.
Atakuwa anaona watoto, anaona ni kama wake.
Hawa watoto ni watoto wake. Ni wake, ni wake tu, kwa sababu sasa uhusiano wako na yeye kama ni mzuri, utakuwa anaona wale watoto ni wake. Kwa mfano nataka kusema hivi, kuna watu wengine wameajiri wafanyakazi.
Ya kabisa. Kabisa, kabisa.
Unapata mfanyakazi ati anaambiwa jioni wakipiga chakula, iko chakula ya mfanyakazi na iko chakula ya watajiri.
Ai, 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 ai.
Mfanyakazi wanaambiwa wapige githeri, githeri wapige mingi sana, hiyo wanakula siku mbili tatu.
Mambo kama hiyo iko kweli mchungaji?
Yako, yako. Kwani nasema mambo ambayo sijawahi sijajua.
Yaani wapike chakula tofauti.
Tofauti. Mfanyakazi wanapiga ugali huko, au anakula chapo kama ya go there na nyama, na akipiga nyama hata labda zinahesabuliwa. Kama ni 50 zikikuja zijulikane ni 50, huwezi kula hata moja huko.
Tafadhalini.
Hiyo ni uhusiano mbaya sana sana.
Huo ni uhusiano mbaya na ubaguzi wa rangi ambayo unafanya katika maisha yako. Na watoto ambao unalea na labda wanaona ati mfanyakazi analeta chakula au wanaambiwa waende wakule huko githeri. Wapendwa watazamaji, nataka kusema hivi, watoto hawana siri. Kuna wakati mmoja watoto walitembea nyumba moja, na ile nyumba walipata wale wazazi wa hiyo nyumba walikuwa wamepiga githeri. Na ile githeri kwa sababu ya wale watu wakukuwa na uwezo walikuwa wamepiga ile githeri, sijui inaitwa muthoko, ile inapigagwa bila haina maharagwe.
Oho.
Ni plain.
Ni mahindi tu imekongolewa, imechemshwa.
Ni mahindi peke yake imechemshwa, Inachemushwa.
Imewekwa tu chumvi peke yake.
Na inawekwa chumvi. Na wakati mmoja watoto waliozoea kwa kukula githeri imechanganywa na githeri imechanganywa maharagwe.
Na maharagwe.
Kama mimi ambaye niliwaambia ilikuwa inachanganywa maharagwe na minji.
Yeah.
So hiyo vitu yote mtoto anakula. So wakati mmoja watoto wakatembelea wenzao na wakapata wamepiga hiyo yenye haina chochote. Na kwa sababu wale watoto wakuwa wachoyo wakawapatia wakule. Na wakati wale watoto walikula ile githeri, kwa sababu hawakuwa wameikula kwa nyumbani, hawakuwa wameiona.
Hawakuwa wamewahi kula chakula kama hiyo.
Hawakuwa wamewahi kula chakula kama hiyo. Walifurahia sana wakati walirudi kwa wakaambia mama yao, tunataka siku moja hata wewe tutengenezee githeri yenye tulikula kwa kina fulani. Hiyo githeri ilikuwa mzuri sana. Wakaambia kwani ilikuwa na nini? Githeri plain haina chochote. Mpaka imetoka ngozi. Hawajui ni shida.
Hawajui ni shida.
Hawajui ni shida. Sasa unaona, yani mapatano ya watoto ni mapatano mazuri. Na wewe unapolea watoto na uanza kuonyesha ati hawa watakulaga hivi. Na wao watoto ni watu wakubwa, wanajua hawa watu inatakikana wakule kama vile sisi tunakula. Unataka kuniambia huyo maid, hata huyo mfanyakazi ukimwachia huyo mtoto, hata huyo mtoto aende wapi? Huyo maid yako na shughuli naye.
Huyo hatakuwa na shughuli yoyote.
Si anajua tu huyo ametoka. Lakini kama umemlea njia mzuri na unapea huyo mfanyakazi pesa mzuri, huyo mtoto hata akienda kama ni bedroom kucheza, lazima huyo maid ajue ako wapi. Ameenda bedroom. Kama ako nje na yeye ametoa sturu hapo nje, anawaangalia vile wanafanya. So uhusiano wako na mfanyakazi ni kitu ya muhimu sana.
Itachangia kabisa kubadilisha maisha ya watoto wako.
Inachangia. Inabadilisha watoto wako.
Utakuta kama ni ule ambaye msichana wa kazi anaendea mtoto kumleta saa 7 ama jioni. Sasa utakuta kwamba vile unachunga huyo msichana, atatembea na huyo mtoto vizuri Ataona hata matunda kwa njia, asema acha tunulie mtoto.
kabisa. Kabisa.
Yani atamchukua kama mtoto wake.
Anamchukua kama wake. Na wale watoto wapendwa ambaye wamelelewa na ile hiyo vile nasema. Wale watoto utakuta wamepatiana heshima. Huyo mwanamke kama ni huyo msichana atakaa kwa hiyo nyumba, alea wale watoto wakuwe watu wakubwa, na wale watoto hata watakapofahamu ati huyu sio mtu wa nyumbani, watakuwa wanaona huyu ni wa kwetu kabisa, ya malezi na uhusiano wako wewe mama na bwana wa hiyo nyumba.
Kwa sababu Wameona imekuwa uhusiano mzuri sana.
Wanaona ni uhusiano mzuri. Lakini ukiwa wewe ni mtu ya kugombanisha maid, kukujaga nyumbani kumgombanisha, huyo maid hamtaishi maisha mazuri.
Wanaweka chakula kwa meza, anatumwa kwenda kuchota maji.
Na kuambiaga maid wakati umeingia aende afanye kazi zingine ambazo sistahili. Na nyinyi saa hiyo ndio mnakula kwa meza na kupimia maid chakula. Tafadhali tuache yale maneno.
Unajua mchungaji, umeweza kunikumbusha wakati mwingine niliweza kuishi mahali fulani, sitapasema tu, lakini niliona kama ilikuwa nilikuwa mdogo, lakini ilikuwa inaudhi sana wakati chakula mama ameweka kwa meza, mama wa boma hiyo. Sasa mi natumwa kwenda kuchota maji.
Uende uchote maji.
Kwa mfereji pale.
Unakuta wamekula.
Sasa ninakuta kama chakula kinaendelea katikati. Unashika tu mara moja, mara ya pili chakula imeisha.
Hakuna, imeisha.
Na wale watoto ambao wako pale rika yangu wameishiba, sasa tuko sawa, wako sawa.
Wamekula Hiyo ni mbaya sana.
Yani kitu kama hiyo hata ukifanyia mfanyakazi wako, hata haiwezi sahau.
Ni mbaya. Hawezi sahau.
Hata hawezi kuombea mazuri.
Hawezi kukuombea mazuri.
Eh?
Na wacha nikuambie wapendwa watazamaji, ile kitu unapanda kwa maid, huyo maid anaweza kuwa baraka.
Hawezi.
Kama ule mjakazi ambaye nilimwambia alitoka nje ya Israeli. Kwa hivyo wajakazi ambaye unaajiri kazi, jaribu kufanya mapatano yako mazuri na huyo msichana. Na mume wako mnapokaa kwa nyumba, fanya mapatano mazuri. Na iko kitu napendaka kusema, msichana wako wa kazi, ukiwa wewe ndio umemwajiri mama, Ni vizuri unakaa na yeye kama msichana yako. Vile unavyokaa na msichana yako, kaa na huyo msichana wako wa kazi. Kama ni mashauri, mupatie mashauri. Mwambie, kijana yangu, vile nimekuajiri hivi, saa hii ndio unatakikana utengeneze maisha yako ya kesho. Hii mshahara ambaye ninakupatia, weka akiba ili siku zijazo, unajua naye miaka inaenda.
Hata kama hana uwezo, unaenda unamfungulia account, anaweka pesa pale, Umwelekeze vizuri.
Kama hana uwezo, mfungulie account.
Kwa sababu yote malipo itarudi tu kwako.
Itarudi tu kwako. Na atakufanyia kazi mzuri.
Unajua saa ingine unaweza ajiri msichana wa kazi, kijana wa kazi, alete baraka ama alete laana.
Alete laana.
Kwa wakati mwingi tumeona wale ambao wamewatendea mabaya wameleta laana.
Analeta laana katika nyumba yenyu. Kwa hivyo ni vizuri wale wafanyakazi tuwachukue ni ndugu zetu, ni madada zetu. Na nataka tena kukosoa wafanyakazi wengine. Unapoajiriwa mahali, kuwa na wewe mtu mwaminifu. Kuwa mtu mwaminifu ni wakati unapowachwa katika boma la mtu, ama ni supermarket, ama ni hardware, ama ni duka ya kuuza spares. Wacha tamaa ya wizi. Wacha tamaa ya kudanganywa ni mtu, niletee kitu fulani, nitakupatia pesa kidogo. Ukiwa wewe ni mfanyakazi umeandikwa kwa nyumba ya mtu, wacha mambo ati unaangalia huyu mfanyakazi, huyu baba wa hii nyumba na mama wameenda. Wewe saa hiyo ndio unachukua dakika zako karibu 20, unatoka unaenda kuzurura huko mtaani kuangalia vijana ya huko na nini, tena unarudi nyumbani mbio mbio. Fanya kazi ni kama mtu ni yako. Ukishawachia boma ni mtu, kaa kwa hiyo boma.
Hiyo mtu amekuamini.
Amekuamini. Na wewe kaa kwa hiyo boma, mfanyie kazi kulingana na uwezo wako.
Sio kungoja hapo.
Sio kungoja.
Ama kupiga hesabu, uchukue gunia, Mahindi, upime korokoro tano, ukimbishe kuuza, ukuje uweke pesa kwa mfuko.
Kupiga hesabu. uende uuze. Na ni vizuri kama wewe ni mwajiri na uamini mfanyakazi wako, mahali unaweka chakula, tembea na kifunguu Kifunguu yako.
yako.
Na kuna wafanyakazi wengine, na sio wote, kuna wafanyakazi wengine wajanja sana. Kama ni vitu ya nyumba, anaiba vijiko, anaiba vikombe, anaiba safuria. Hiyo vitu yote wakati hauko inapitishio kwa ukuta, inapatio labda jirani mwingine, ama anapigia mtu simu anakujia. Na hiyo vitu hujapewa ni mwenye nyumba. Unapanda mbegu mbaya katika maisha yako.
Sasa, mdosi anashangaa kumekuwaje, hakuna vikombe, vijiko zimeisha kwa hii nyumba.
Kumekuwaje? Vijiko zimeisha.
Kwani tunakula mpaka vijiko?
Ni vizuri uwe mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu na wewe maisha yako, hata wewe siku moja utakuwa mdosi. Unaweza kuwa mdosi. Yale mambo ambayo unafanyaga, utaandika mwajiri na ndio utakumbuka wa. Mimi iko siku moja nakumbuka. Tulikuwa tunatembea jioni moja na tukapata kuku ameanguka mahali kwa shimo. Siku hiyo sikuwa nimeokoka, nilikuwa bado kijana. Na tulipopata jogoo mkubwa sana ameanguka kwa shimo mahali, na tulikuwa na kijana mwingine naye hakuwa ameokoka. Tukasema leo Mungu ametupatia sapa.
Kuku.
Kuku.
Kwa shimo.
Kwa shimo.
Na si ya mtu.
Na sio ya mtu, hakuna mtu ana claim hapa. Kasema leo tumepata
Mtakula mpaka na manyoya.
Hatukukuwa tunatoka hiyo area, tukakaa, tukakaa, ikakuwa giza. Mimi nikatumbukia.
Yaani hamkutoa saa hiyo?
Tukutoa saa hiyo, kulikuwa majira ya saa 10, saa 10 tulipata imeanguka mahali. Wapendwa watazamaji, nasemaga hivi. Kile kitu ambacho unapanda utavuna tu.
Mkangoja giza ikaingia.
Kangoja giza ikaingia. Mimi nikatumbukia, nikashika jogoo. Nikatoka naye nikampatia. Tukaenda tukachinja.
Mkachinjia wapi? Nyumbani kwenu?
Nyumbani. Manyoya tujulikane sasa, tunaona sisi ni werevu sana. Tukatupa kwa choo. Manyoya ya kuku, jogoo. Tukakula jogoo, tukakaranga mzuri sana.
Usiku?
Usiku. Jogoo tulikula siku mbili. Siku hiyo tulikuwa tunakula mbaya sana. Siku mbili hakuna jogoo. Sasa tukakaa, hiyo mambo nikasahau mpaka nikakuja nikaokoka. Wakati niliokoka, nikakaa estate hapa Langas. Nikafuga kuku.
Kufuga kuku, siku moja jogoo yangu ilikuwa kubwa sana na nilikuwa naipenda. Siku moja kutokea kazi kufika nyumbani napata mke wangu ananiambia haoni jogoo. Ati jogoo huoni? Watoto ya ploti mliona jogoo ya Njoro? Hapana, tujaona. Nikakaa nikakumbuka, nikajua kweli tulikulako siku moja jogoo ya wenyewe. So pendo watazamaji, yale mambo unafanya
Unataka kuniambia ulikula choko yako wakati kama hujaokoka?
Basi sasa inaibiwa wakati nimeokoka, ili Mungu anikumbushe.
Yani
Ili Mungu anikumbushe.
Sasa ukaona tu hata hakuna haja kukasirika.
Sasa wakati nilikumbuka mimi nilikula jogoo yenyewe, kasemea Mungu, hata mwenye alikula yangu tu ni kama yenye nilikuwa nimeiba, msamehe.
Hata Mungu akakusamea wewe pia.
Asamehe huyo, kwa sababu mambo ambayo unafanya, mambo ambayo unafanya,
Yani wewe ukawa umesahau.
Mimi nilisahau na tukakaa maisha mazuri na sasa Hata wacha niwaambie wapendwa watazamaji, siku hiyo ndio mke wangu alijua huyu alikuwa mwizi wa kuku.
mpaka ukakuja ukaoa.
Akaniambia, kwa hivyo ulikuwa nikamwambia hiyo niliiba wakati sikukuwa nimeokoka na wakati sikukuwa nimekuoa. Oh, akavumilia.
Sasa akaona ile imerudi penye ile ingine ilitoka.
Imerudi mahali ingine ilitoka.
Sasa unasema Hata mfanyakazi akiipa
Kwa hivyo wewe
anapanda mabaya kwake yeye mwenyewe.
Wewe unapanda yale mambo tu kwako, yatakuja. Kama sio wewe, watoto yako, hiyo mambo ya watoto itawatokea. Tena ni vizuri kama wewe ni mfanyakazi na unaona zile vitu mfanya hiyo wenye umeajiriwa ni mzuri, labda ni vitu za nyumba na una fedha ya kununua, ni afadhali uambie mwajiri wako, nataka unisaidie hizi vikombe zako, ama hizi vikombe ulinunua wapi, nikatage mshahara kidogo kidogo, nichukue hizi vyombo nipeleke nyumbani.
Kidogo kidogo Inakuwa vizuri.
Na nyinyi ambaye mmeajiri, ni vizuri tena kutunza wenye mumewajiri, mnawatunza na kuwapeaga saa zingine tu vitu.
Inakuwa vizuri sana
Mimi nilikuwa na maisha magumu wakati nilipooa nikiwa kijana, na sikukuwa na vitu ya nyumba. Na kwa sababu sikukuwa na vitu ya nyumba, na dada yangu alikuwa na vitu mingi kusana kwa nyumba yake, na dada yangu hawezi kukupatia tu kitu hivi. Siku moja nikajua hii nyumba yangu tuna vikombe, na yeye amejaza vikombe vya kauro hivi kwake kwa nyumba. Nikajua sasa hapa kwako ndio nitatoa vikombe.
Kwa dada yako.
Kwa dada yangu. So nilikuwa namtembelea, nikiingia kwake nampimanisha, nampimanisha, akitoka nje naingia kwa nini, kwa kabati. Naweka vikombe mbili kwa mfuko. Anakuja tunapiga story, namwambia nimechoka, naenda nyumbani. Hata ananisindikisha naenda. Vikombe mbili ziko kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Ajui. Tena nakaa siku moja mbili, tena narudi huko. Nikisha rudi huko tena tunapiga story. Sasa hiyo nimetafuta koti mrefu. Kwanza wakati kama huu wa mvua ingekuwa mzuri sana wakati huo. Tunapiga story, tunapiga story. Naenda tena nachukua vikombe zingine kulingana na mfuko yenye nilikuwa naye, labda ingetoshea tatu, naweka tatu. Sasa kitu ya maajabu ni hii.
Maneno.
Wakati mmoja vijana wake walikuwa wadogo na walikuwa napenda mimi sana kama yanko wao. Wakakuja kwangu. Na unajua sasa sina wakati wa kuambia mke wangu ati hivi vikombe ni ya wizi. Na mdanganya nilinunua.
Ulinunua.
Mimi nanunuaga moja moja. Leo nilipata pesa nikanunua tatu. Leo nimenunua ingine mbili. Nikaiba zikakuja karibu vikombe 10 na kitu. Si mke wangu anafurahia sana.
Kana mzako anapitia leta vikombe ya bei kali.
Ako na bidii, analeta vikombe, analeta vikombe ya bei kali. So wakati mmoja watoto yake wakakuja kwangu. Mke wangu akafurahia watoto. Bwana yangu anafanyanga. Akaleta zile vikombe akawekea nazo chai. Ai, wakaangaliana. Ai, na hizi vikombe wakaanza kuambia, hizi vikombe zinakaa kama zile zetu.
Kwa nini nyinyi mko na vikombe kama hizi? Unajua mke wangu hajui. Vikombe zinafanana. Hii bwana yangu ndio alinunua. Wacha warudi kwao nyumbani. Hehe. Wakaambia mama yao. Tulienda kwa anko, tukapiga hiyo chai. Na anko ako na vikombe exactly kama hizi tunakuwaga.
Kama yetu, kama yetu.
Wa. Mpendwa mtazamaji, dada yangu alikuja nyumbani kwangu amewaka zile vikombe, akaambia mke wangu ziko wapi? Mke wangu akazitoa akasema ni zake, kwa sababu hata yeye kulingana vile nilikuwa naziiba alikuwa amesense. Ni vile hakukuwa ameambia watoto. Unajua mtu anajuaga vitu yake. So alikuwa amesense, lakini sasa anashindwa.
Alikuwa amesense, lakini hakuwa
Hivi vikombe na mimi na hii watoto tunakuwaga hii nyumba, nani anaweza kuwa naiba? So wakati alipelekewa ile ripoti ni watoto yake, akajua huyo ni Njoroge. Akakuja akavichukua zile vikombe zote akaenda nazo. Wakati nilipotoka kazi kukuja nyumbani, mke wangu nikapata hana furaha. Nikamuuliza kwa nini una furaha? Akaniambia wewe ni mwizi.
Ai.
Ai, mimi ni mwizi?
Unaniita mwizi?
Mimi ni mwizi? Akaniambia wewe ni mwizi. Zile vikombe unanileteaga hapa tuseme ni za wizi. Ai.
Ai, ai, ai.
Kaambia si ni kununua na nunua. Akaniambia hapana.
Ni kununua.
Wewe ununuage zile vikombe.
Ai.
Wewe zile vikombe unanileteaga ni za wizi. Wapendwa watazamaji, niliona giza. Niliona giza. Kwa hivyo nataka kusema hivi. Ukiwa na mtoto ambayo labda hana vitu, ni kijana yako anaenda kuanza maisha, tafadhali muulize kwa nyumba yako ni nini anataka mugawie. Mugawie asiingie kwa mtego kama ambaye niliingia. Kama ni safuria labda we mzazi uko na 5, mpatie moja. Kama ni vikombe uko nazo, hapana kana hizo vikombe hapo. Kwani hizo vikombe zitakaa fashion mpaka siku gani? Uko na vikombe 50 kwa nyumba. Kijana yako ameoa, patie vikombe 5 ama 10 aende anze nazo maisha. Kwa sababu kama labda ningekuwa nimeomba huyo dada yetu zile vikombe, angekuwa labda kama ni dada mzuri, anipatie hata vikombe 5, singekuwa na haja yake. Lakini kuna watu wengine mioyo yao ni wagumu na vitu zao. Unapata mtu ni mgumu. Ni mgumu. Hata mfanyakazi unapata labda hata muajiri, zile nguo ambazo huwa anavaa.
Yeah, kabisa.
Nguo ameweka paka akiwa msichana bado wako nazo. Hawezi taka kupatia mfanyakazi. Patiana hizo vitu.
Napata paka mfanyikazi hana nguo.
Hana nguo. Mfanyakazi mwenye umeajiri.
Ni ile nguo tu moja tu, ile nguo moja tu.
Hata labda mumeenda kwa reserve. Ocha. Umeona mama yake vile alivyo. Umeona hana viatu, hana mavazi. Na wewe kwako umejaza manguo. Chukua hiyo mavazi siku moja, ambie huyo mfanyakazi, pelekea mama yako hii nguo. Pelekea hizi viatu baba yako. Pelekea hizi nguo ndugu yako. Hiyo ndio mapatano mazuri. Mtaishi maisha mazuri na Mungu atawabariki.
Hata kama si mapatano pia Mungu Mungu anaona na
Mungu mwenyewe. Mungu anaona. Anaona. Mambo ambayo huwa tunapitia. Chunguza maisha yako, ni nini ulifanya huko nyuma. Utakuja jua historia ijirudi, historia huwa inajirudia. Yale mambo ulitenda ukiwa labda msichana, hata ukiwa kijana, wakati utakuwa mzee yale mambo yatakurudia. Kama sio wewe, mtoto yako yatamrudia. So panda mbegu mzuri. Wakati umeajiriwa, usikuwe na mkono mrefu. Ukiwachiwa kama ni sanduku la pesa, lile sanduku wacha kuchukua. Hata kama unataka pesa, ambia mwajiri wako, nataka leo nisaidie na shilingi 1000, nina shida hii na hii. Mwajiria wako atakupanya nini? Atakupatia, si atakukata kwa mshahara. Lakini si unaipa, si unatimbia njia ya mkato. Na waajiri wengine mnakaishia watu pesa mpaka inafika tarehe 5, tarehe 6 ndio unampatia. Na ukimpatia hata ile pesa, atumpatii pesa yake yote, unampatia pesa nusu. Hiyo wewe mwenyewe unajiletea laana.
Mchungaji, umenikumbusha tu hadithi moja.
Unajiletea laana.
Hadithi moja mchungaji.
Amen.
Ya wale vijana ambao waliona huyu ndugu yetu sijui analala ati analeta ndoto, anasema Mimi nimeona hivi nikiwa mkubwa.
Yusufu. Basi Yusufu.
Wakaenda wakauza yeye.
Basi ni ndugu yetu Yusufu.
Hiyo siku ingine,
Amen.
Hadithi kama hiyo si ni kama hii yenye unasema jambo ambalo walitenda, wakaona wache huyu mtu tumutoa hapa, atakuwa mkubwa, tumuuze.
Hiyo. Kabisa. Na hawakujua nyuma ndio atawasaidia.
Eh?
Neno linasema katika kitabu cha Mwanzo 39:5. Yusufu alipokuwa msimamizi juu ya nyumba ya Mumisri, nyumba wakati aliuzwa ni ndugu zake, na kaenda katika nchi ya Misri. Na wakati alipouzwa katika ile nchi, akafanya kazi kwa Farao
kwa bidii, kwa moyo mzuri, kwa uaminifu.
kwa bidii, kwa moyo mzuri, Na kwa uaminifu. Biblia inasema chochote Yusufu alichokamata na mikono yake kilienea, mpaka ule mke wa ile boma akamtamani mke wa Farao.
Yaani jinsi huyo kijana alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba,
Kazi alifanya ni kama kazi yake yeye mwenyewe na bidii yake, mpaka mama wa ile nyumba akamtamani.
Akasema hata heri
Huyu anaangalia huyu kijana ile bidii yako naye na yale mambo akiambiwa fanya hivi anafanya vizuri vizuri Na moyo wake wote.
Anafanya na roho yake yote.
So wewe kijana ambaye umeajiriwa, fanya hiyo kazi na moyo wako kama Yusufu.
Mungu atakukumbuka ukiwa pale pale.
Mungu atakukumbuka kwa sababu Biblia inatuambia hivi. Katika kitabu cha Wathesalonike 3:10, mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Mtu mvivu yoyote, Biblia Paulo alisema mtu mvivu asipewe chakula, hata kama ni kukufa afanye nini?
Akufe.
Akufe. Hata Yesu mwenyewe alisema katika Yohana 13, msifadhaike mioyoni mwenyu, maana naenda mbinguni na waenda kuwafanyia makao. Kwa hivyo hata Yesu wakati huu tunapoongea anatutengenezea mahali makao.
Ako na kazi anafanya.
Ako na kazi anafanya.
Na anafanya kwa uaminifu.
Na anafanya na kwa uaminifu na kwa bidii. So nataka kuongea hivi. Wewe ambaye umeandikwa, fanya kazi kwa moyo wako wote. Na ufanye hiyo kazi ni kama wewe mwenyewe uchukue position ya mdozi wako, useme sasa ni mimi. Kwa sababu unapomuibia, unapotoa vitu zake na unaenda kuuza huko, hata wewe siku moja Mungu anaweza kubariki na yale maneno ya kufuate. Unaajiri watu na wao wanakuiba vile ulivyoiba kwa mdozi mwenye alikuajiri, na wewe watakuibia. Kwa hivyo fanya kazi na uwezo wa Mungu, uwe mwaminifu. Ukiwacha kama ni mahali ni pesa umepatiwa, peleka hii pesa bank, peleka. Si unaanza ujanja huo, nilifika hapo barabarani nikapatana na watu wamenipiga geta, hiyo pesa hata nilishikwa ni polisi. Unajua kuna watu wajanja hii dunia. Mtu hata anapatiwa pesa shilingi 20,000, peleka bank. Akishika njiani huko anakupigia simu anakuambia huyu nimeshikwa ni mapolisi. Hata si kushikwa, labda hata ameshikwa, wamenishika wakaniangusha chini, sijui ni nini ilitokea ghafla. Ile pesa hata nilikuwa nayo yote sioni, wamechukua na wameenda. Umeanza na ni ujanja ako naye. Wache ujanja. Ukipata hiyo pesa peleka, kama ni banki peleka. Ukiwacha kwa hiyo duka, fanya kazi kama mtu. Kama uliuza kitu, ambia mdosi yako niliuza hii na hii na ndio hii pesa. Ile mbegu unapanda katika maisha yako utakuja vuna. Mambo mengine ambayo tunaona yanatokea katika waajiri, yale mapatano ambayo unafanya wewe na mfanyakazi wako yakuwa ni mambo mazuri, na nyinyi ambaye mnaajiri watu, tusiwagombanishe wale watu mbele za watu. Kama ni mtu amefanya kosa, muite kando, muelezee leo. Hata kama ni kitu aliuza hasara, mwambie hiyo kitu vile mlipageni hapo na hiyo customer, hiyo kitu uliuza hasara. So siku nyingine bei ya hiyo kitu imefikaga ha?
Inafika hapa.
Inafika hapa. Kama sivyo wachana naye. Lakini si kumgombanisha mbele. Ah, wewe hiyo kitu nani nimekwambia iuze hivyo? Mpaka unamuonyesha kidole.
Wewe uko na akili kweli?
Wewe uko na kwanza kuambia mtu kama yeye ako na akili, ndugu yangu, na huo huyo mtu moyo kabisa. Na wengine wanawekea wafanyakazi mitego. Wafanyakazi na nyinyi mwerevuke. Wakati unapata pesa, hata kama ni kwa duka imeanguka,
Ati imeanguka pale.
jua huo ni mtego umewekewa.
10,000 imeangukaje hapo?
Ati elfu kumi imeanguka, hata wacha 10, hata 1,000 ati imeanguka. Chukua hiyo pesa, ambia mkubwa yako, hii pesa nimepata hapa chini imeanguka. Imeanguka.
Hata kuna wengine wanaficha pesa kwa kitabu. Unajua mchungaji, kuna mwajiri mwingine ataficha tu pesa kwa kitabu na anajua vizuri hicho kitabu utakifikia pale.
Ndio. Kabisa. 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 Hata labda ndio mnaandikia nini zile sales zenye mnauza.
Hapo, yeah. Na anakuambia leo fanya hesabu.
Fanya hesabu.
Peji ya kwanza, psh, unapatana na 1,000.
Unapatana na 1,000.
Wewe kwanza mfuko.
Watu unaipiga mfuko. Ndugu yangu, kile ambacho utapanda, hiyo 1,000 inatuma uvutwe kazi.
Tunafutwa hapo hapo tu.
Unavutwa kazi, unaanza mashida. Kuwa mwaminifu, kitu ambacho sio chako wachana nacho. Watu wengi katika maisha ambayo Mungu ametuwekea, wametupa baraka kwa kitu kidogo sana. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nikipeleka baskeli, na nilipokuwa nikipeleka baskeli nikaona bahasha imeanguka kwa barabara. Bahasha kubwa tu, envelope kubwa. Na kwa akili yangu ikaniambia, kwa fikira zangu ikaniambia, leo Njoro umeanguka, hiyo ni pesa. Na ilikuwa imekanyagwa ni gari kama mara moja ama mbili. So nilipendua baskeli nikarudi nikaiokota. Na kwa sababu nilidhania ni pesa, singeweza kufungulia hapo. Nikaiweka mfuko, nikaenda naye mahali, nikasimamisha baskeli, nikatoa. Kwenda kutoa nikapata ilikuwa ni logbook ya mtu amenunua pikipiki, na ni kama kuanguka ilianguka. Na kitu kizuri kilichokuwa na ile bahasha, palikuwa na jina yake, na majina yale yakafanana kama mimi, alikuwa anaitwa Paul Njoroge Kirago. Ai, nikaona kwani huyu ni mtu ya kwetu ama ni nini? Na namba yake ya simu ilikuwa pale. Nikachukua simu nikampigia, nikamuuliza, ndugu, habari, wewe ndio unaitwa Paul Njoroge Kirago? Ni nini yako umepoteza? Akaniambia nimepoteza logbook ya pikipiki. Nikamwambia basi nimeiokota, fanya hivi tupatane mahali fulani. So ule mtu alirudi akakuja, tukapatana na nikampatia logbook yake. Na wakati nimpatia logbook yake akaniambia, kwa sababu nakuona unapelekaga baskeli, unajua kupeleka pikipiki? Nikamwambia hapana, sijui. Akaniambia fanya hivi, jifunze kupeleka pikipiki, nikununulie pikipiki, nikuajiri. Mimi nikaona ni kama mzaha. Tukajuana, alikuwa ni mfanyakazi biashara katika hii town. So wakati nilikuwa na baskeli nampitia, namsalamia. Na nikimsalamia ananiuliza, ulijifunza pikipiki? Siku ya kwanza ya pili nikaona kwani huyu mtu ako serious. Akaniambia Njoroge, jifunze pikipiki. Nikachukua pikipiki nikaanza kujifunza. Nikafunzwa pikipiki. Nikaelewa mambo ya pikipiki. Nilipojua nikaenda kwake nikamwambia sasa nimeelewa mambo ya pikipiki. Akaniambia pikipiki ambaye alikuwa naye na ilikuwa bado mpya. Akanipatia, akaniambia chukua hii pikipiki. Sio mtu ya nyumbani, sio mtu anajua hata kwetu, sio mtu anajua hata mimi naishi wapi, mtu tu ni wrong book nilimpatia kwa sababu ilikuwa imepotea.
Yani logbook ikakupea kazi.
Wrong book peke yake ikanipatia kazi. Kuanzia siku hiyo ikanifungulia njia. Sasa hivi napeleka pikipiki. Kama je, hiyo wrong book ningechukua kwa sababu nimeiona nitupanishe huko ama niirarue. Hiyo bahati yenye Mungu alinifungulia ionekani ni kuokota tu niliokota.
Ni ya kuokota tu.
Watu wengi wamepotesha bahati zao. Umeokota simu na hiyo simu iko na manamba ndani. Kwa nini usipigie mmoja wa hizo simu ambayo umeokota hiyo simu umwambie nimeokota hii simu? Unajua huyu mtu mwenye hii simu.
Labda watu wanahofia ya kwamba unaweza pika simu aseme ilikuwa na vitu zingine, ilikuwa na pesa.
Wacha nikuambie, mtu ya Mungu ni wa Mungu.
Mtu wa Mungu ni wa Mungu.
Mtu wa Mungu ni wa Mungu.
Kama umeokota na umeokota ni hiyo
Kama simu ambaye sio yako na ni ya mtu. Na ile simu haijapoeshwa. Siko na manamba ndani. Si upige hizo manamba uambie huyo mmoja unapigia umwambie niko na simu ya huyu mtu unamjua. Akikusemea ndio mwambie, mtafute mwambie niko na simu yake tupatane mahali fulani. Na akikuja hiyo simu mwambie hii simu ni yako. Sasa ipoeshe, ukishapoesha mwambie weka pin number, ufungue hiyo simu. Ukishapoesha na ifungue, mpatie ujue ni yake.
Itakuwa ni yake.
Labda hapo ndio Mungu amekutengenezea njia aone.
Hata kama atasema ilikuwa na vitu zingine, wewe utakuwa umefanya, Mungu atasimama na wewe.
Mungu anaona na anaona ni uaminifu wako. Hiyo simu labda ndio Mungu alikuwa anataka akuwekee mtego na aone uaminifu wako umefika wapi. Na nyinyi ambaye mmeajiriwa, chochote, hata kama wewe ni mtu ambaye unaosha nyumba na upatane na kitu chochote, labda ni wallet ya mzee ama pesa zimeanguka kwa nyumba. Hiyo pesa wekea mzee ama mama. Mwambie wakati nilipokuwa nikiosha hapa, hii shilingi 500 niliokota huko.
Nilipata.
Mtapendana, labda hujui hiyo ndio mtego umewekewa. Unaweza wekewa mzee hata anaweka huko tu pesa. Wewe ukiosha tu nyumba unapatana na 1000. Unaificha, mzee anajua hapa tunakaaga na mwizi. Anawezi kukuambia.
Hata kuambia.
Hata hawezi kukuambia, mzee mzuri aambiagi mtu. Mtakaa tu usikie wewe sasa mahali tumefika, tunakufuta kazi. Ati yo unaambiwa hapana.
Ati nilikosa nini?
Hata huwezi ambiwa.
Mnadhulumu mimi.
Unaambiwa wewe.
Mtalaaniwa.
Wewe unaambiwa kazi yako imefanya nini? Imeisha. Na labda hiyo pesa ungepatia huyo mzee, ungeongezea hiyo 1000 yenye ulimpatia. Aseme wewe ni mtu mzuri kwa sababu uliona hii pesa Nimekupatia hata hiyo pesa.
nimekupea sasa.
Lakini watu tamaa, tamaa kama za jahazi ndio zinatuma tusifanikiwe mimi na wewe.
Mchungaji, kuna hii hadithi nisikia kwamba ati maandasi ambayo tu bibi amekuibia pesa akitoka kwa koti aenda nunua maandasi mkule naye si tamu. Kama ile yenye umetoa pesa ukimwambia maandasi ya 50 mkikula ni tamu, kushinda ile yenye amekuibia, yani Amekuibia na amenunua, mnakula wote Hiyo maandazi si tamu kama yenye umetoa pesa.
Ni tamu. Yenye ameibia wewe. Mnakula pamoja. Hii dunia kuna mambo.
Yaani watu kuwa waaminifu, unasema kwamba mwajiri mwenye ni kuwa mwaminifu ni jambo la muhimu sana.
Watu kuwa waaminifu. Mwajiri Jambo la umuhimu sana. Na ukiona watu wengi ambao wamefaulu katika maisha walivumilia na wakawa waaminifu. Huu uaminifu ambao utaweka katika moyo wako ndio utakufanya hata wewe siku moja Mungu akukumbuke. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kunasema kulikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Tabitha. Tabitha alikuwa mtu wa kawaida kama wanawake wengine, na alishonea watoto tunguo na crutches. Alikuwa akisikia tu mahali kama mtoto kalizaliwa nikamvulana, kanashonewa kashati.
Alikuwa anawapea free.
Na free, hakuna kuwalipisha. Akisikia ni kama mtoto kamezaliwa mahali kanashonewa socks.
Tabitha.
Tabitha. Jina lake linamaanisha paa. Wakati Tabitha alitoka hii dunia, watu ambaye wote walifanyiwa ile mambo ni Tabitha. Wakati walisikia amekufa, Petro alikuwa anahubiri katika kile kijiji. Walimuendea wakamwambia Petro, tuende ukafufue Tabitha kwa sababu alikuwa mtu wa maana katika hii estate. Alikuwa mtu maana katika hii nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu alishonea watoto wetu. Aliwashonea watoto wao nini? Tusoksi, wengine tunguo. Kwa hivyo walibeba paka tule tunguo wakapeleka, wakamwambia angalia haka fulana ni Dorokasi aliyenishonea. Angalia haka kanguo ni Dorokasi aliyenishonea wakati nilijifungua mtoto. Kwa hivyo kulingana na matendo yake mazuri, Petro aliomba akamfufua. So matendo ambayo unatendea watu yatakufuata. Ukiwa mwajiri mzuri, unakaa na mwajiri wako vizuri na huyo mfanyakazi wako vizuri, matendo yako yatakufuata tu. Hata watoto wako kama watakuja ajiriwa, nao wataajiriwa ni mwajiri mzuri, watakaishwa maisha kama ambaye ulikaisha huyo mwingine. Kikombe ambacho unakunywesha mwenzako, hata wewe ndio utafanya nini? Utanyweshewa tu. Amen.
Mchungaji, tukielekea tu kumaliza maswali na maneno na hii mjadala mchungaji imekuwa mzuri tu. Mchungaji, itakuwa tu vizuri ukuuzie tu kidogo tu chambo hili, swala hili kidogo tu. Kuna hatari kani ikiwa mke ameshinda mume kwa elimu katika ndoa?
Sasa hapo ndipo kizungumkuti iko. Wapendwa watazamaji, Kama kuna kitu ambacho wewe mwanaume unatakikana ujue kuanzia saa hii, never usije ukamuoa mwanamke ambaye ana cheo kikubwa kuliko wewe. Sababu ni hii: mwanamke ukimuoa, labda yeye anafanya kazi kwa hospitali, anapewa 70,000, na wewe unafanya kazi labda tuseme umeajiriwa na wewe unafanya kazi ya umeajiriwa mahali unapata shilingi 10,000. 10,000 hiyo yako ni fungu lake la 10. So wewe unadhania maisha ambayo mtaishi na huyu mwanamke mtawezana? Haiwezekani, haiwezekani. Labda sijui nini inaweza kuja. Ni vizuri uangalie.
Itakuwa ndoa ya changamoto mingi.
Itakuwa ndoa kwa sababu huyu mwanamke yeye ako na pesa mingi na ile maisha yeye anaweza ishi sio wewe huwezi ishi.
Wewe huwezi ishi.
Mtu anapata shilingi 70,000 na unapata 10,000, yeye ataishi nyumba hata ya shilingi 20,000.
Yeah. Ni ukweli kabisa.
Naona yeye nyumba yenye unaweza ishi ukiwa unapata shilingi 10,000, labda ishi nyumba ya 5,000.
Hata sio tano.
Hata sio tano, nne, kwa sababu na majukumu.
Hata shilingi 2,000 kama imeenda sana.
Hata elfu, hata utasema unataka 2,000 ndio at least uone unabakia na pesa. So mtu mwenye anapata pesa zaidi yako, haya, usijaribu hiyo, ni matatizo, utajiletea tu shida katika ndoa yako.
Hiyo ni matatizo sana.
Utajiletea tu shida katika nyumba yako.
Kwa wale watazamaji ambao wanachumbia wale wachumba wao, labda amekushinda kwa mshahara, mchungaji anasema hapo kidogo
Hapo haiwezekani. Hapo hapo itakuwa shida,
kidogo ni ngumu, ni ngumu.
ni ngumu, kwa sababu sasa huyu mtu 70, mimi napeana tu mfano mzuri, 70,000 mtu anapatio na unapatio shilingi 10,000.
Hiyo ni vigumu.
Hata hiyo pesa ukileta yako atakwambia enda fanya shopping. Hiyo pesa yako unapata 10,000, enda fanya shopping nayo yote. Na hata ukileta hiyo shopping atakwambia bado vitu fulani fulani hakuna.
Hakuna.
Na wewe umejikakamua ati unaona umefanya shopping hiyo pesa, anakuambia kitu fulani hujanunua, kitu fulani hujanunua, kitu fulani hujanunua. So ni vizuri tujipange mapema, tujipange mapema. Ni kama sasa unataka kufanya, unaweza chukua kilo tuseme kama 200 na wewe ni mtu ya kilo 50. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu. Tafuta mtu ambaye muko unaangalia muko pamoja, mshahara labda yenye. Na kwanza ile kitu hata mimi natakaga mwanaume kuwa unapata pesa mzuri, bibi arudi, mke wako arudi. Kama wewe unapata tuseme kama 70,000, mke wako akipata 50 na kitu si mbaya, hapo mtapelekana. Lakini ati ni yeye anapata pesa mingi kuliko wewe, ai, hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya machozi.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, mchungaji ameweza kutufurahisha leo, na hakika tunaona maisha ambayo mchungaji alikuwa anaishi. Sijui mchungaji, kama si Mungu kuokoa, we ungekuwa wapi?
Wapendwa watazamaji, mimi kulingana ndio nasemaga,
Yani ile hadithi ya kuniambia unachukua vikombe unaweka kwa nguo, yani ungekuwa wapi mchungaji?
wapendwa Wapendwa watazamaji, hata najua wengine wenyu ambaye huwa mnaniona, mnasemaga kuna Mungu mbinguni ambaye anaokoa watu. Kuna Mungu anabadilishia mtu maisha.
Ai.
Kwa sababu yale mambo mimi nimepitia, huwa naona yalikuwa Mungu anapenda niyapitie.
Ule mtu ako pale anasema yeye amepitia, ako ameenda sana, yeye anaiba, yeye anakunywa pombe. Unamwambia hiyo ni kidogo, na Mungu anaweza badilisha maisha yake siku ya leo.
Mungu anaweza kubadili. Hata sasa hii ukikubali na kuombea na unabadilishiwa ni Mungu maisha.
Kama alibadilisha maisha yako,
Ukubali kama mimi nilibadilishiwa maisha.
eh?
Sasa hii naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata wewe ambaye umeona maisha yamekulemea, bado Yesu ana nguvu kukubadilishia maisha.
Labda umeambia hadithi kama hizi waumini wa kanisa lako wameichukulia namna gani?
Wapendwa watazamaji, mimi hakuna kitu uficha.
Huwa wanashangaa sana.
Huwa wanacheka sana na wanafurahia sana.
Wanasema Mungu ako.
Mungu wako.
Mungu ako ambaye anabadilishia mtu maisha. Uliyekuwa unaitwa mzizi, unaitwa mwana wa Mungu. Uliyeitwa msharati, unaitwa mtoto wa Mungu. Uliyeitwa kahaba, unabadilishiwa maisha.
Ule mwenye ako pale anasema sasa mimi pombe imenikomboa, unasema Mungu atampatilishia maisha.
Mungu. Kitu kimoja acheni niwaambie. Kukata shauri kuna kuwaga katika moyo wa mtu. Huwezi nisemea ati sasa nimeshindwa kuacha pombe. Wewe mwenyewe ukikata shauri, Uamue mwenyewe.
Uamue. Sitaki pombe.
Sitaki pombe kuanzia leo.
Sitaki sigara.
Sitaki sigara kuanzia leo.
Sitaki usharati.
Sitaki usharati. Uamue na moyo wako. Na ile kitu inaharibugu watu sana, na mimi huambia hata vijana katika kanisa. Kampani ambaye unatembea nayo ni nani? Kama wewe ni msharati, wacha kutembea na washarati.
Poteza hao marafiki.
Potosha hao. Hata mimi nilipotesha wengi ambaye tulikunywa nao pombe. Na nikasema kama ni mbaya ni mbaya. Heri nikose marafiki, lakini huyu Yesu nimkatalie. Na Yesu akanipatia marafiki wengine wameokoka.
Sasa yuko na marafiki wengi.
Marafiki wazuri.
Marafiki wazuri.
Ambaye tukikutana nao tunaambiana mambo ya Yesu.
Mpaka saa hii unawaeleza, Mungu amekujalia huko kwa mtandao unaonekana.
Kama sio Mungu.
Kama sio Mungu kufikisha.
Kama sio Mungu ametuma.
Ungekuwa hapa kweli mchungaji?
Singekuwa hapa.
Watu wanasikia hii maneno tunaongea hapa, unawaelezea ama hawasikii?
Mungu atawafungua mioyo yao. Na ninajua wengine mumepitishwa mitihani ili na nyinyi siku moja mtakapokubali Yesu aingie katika mioyo yenu, mtatoa ushuhuda ambaye mimi huwa natoa. Mimi nina mifano mingi sana ambaye Mungu amenitoa mbali. Amenitoa mbali. Na mimi nasemaga hivi, hata wokovu leo kukisemewa hakuna wokovu, siwezi rudia mambo ya dunia. Siwezi rudi ati sasa hakuna wokovu nirudie pombe, hiyo siwezi. Nitakaa vile nilivyo tu hivi. Kwa sababu hiyo maisha, kwa Yesu kuna furaha. Kwa Yesu kuna amani. Kwa sababu kama sio kuokoka, mimi saa hii najua ningekuwa kaburini.
Haungekuwa.
Singekuwako.
Haungekuwa.
Mimi ningekuwa kaburini.
Haungekuwa. Labda ungekuwa amekuchoma, labda ungekuwa umepikwa.
Mimi nimegonjeka. Mimi kwanza niambie wapendwa watazamaji, mimi kuna miaka niligonjeka. Nikakuwa kama shindano. Yes. Hata watu walisema huyo Njoro, hiyo tunampatia hii wiki.
Wiki tu amekupea.
Huyo Njoro tunampatia hii mwezi. Watu walisema, lakini kutokana na wema wa Mungu, mimi ndio huyu natangaza injili ya Yesu nikisema Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe ambaye unaona umelemewa ati ni pombe, hakuna pombe imekulemea. Wewe mwenyewe ndio utakata shauri. Kata kauli sasa useme nimewacha pombe kuanzia saa hii. Sigara nimewachana naye. Ukahaba nimewachana naye. Ile kampani nilikuwa naye sema sitarudi kutembea nao. Tafuta mchungaji ambaye unaona ni mwaminifu katika njia za wokovu. Tembea na yeye, enda kwake, muulize maswali, taka mashauri mengi kupitia huyo mchungaji. Ukishindwa ni yeye, nitafute nikuelekeze njia za kutaka wokovu wa Mungu vile utakavyokaa. Amen.
Tukielekea tu kumaliza, wacha mchungaji, nikakupea fursa hii tu, ukaweze kukumbusha tu mtazamaji nambari yako ya simu na vile unaweza patikana. Itakuwa ni vizuri tukielekea kumaliza, na utakuwa unafanya ombi pia. Kama uko na neno tu unaweza kufahamisha pia mtazamaji, na itakuwa ni vizuri.
Ndugu mtazamaji, kwa majina anaitwa Pst Paul Njoroge Karanja, ama wengine mlifahamu na jina la Njoroge Kiru, tukiwa katika shule ya msingi Mwiruti Primary School. Nataka kusema kanisa ambayo huwa nashiriki, ambaye Mungu aliniokolea mahali pale, linaitwa Pentecost Holiness Church of Maroon. Tuko pale mtaa wa Huruma. Ukishashuka katika stage ya Pilot, unaenda na mshoto wa mkono wako wa kulia, unapata barabara ya kwanza imeteremka, achana nao, teremka na ya pili, utapata kanisa la PAG, utapata kanisa la Full Gospel. Hapo kidogo utaona kibao kimeandikwa Pentecost Holiness Church Center, Maroon Church. Hapo ndipo tunahudumia watu, hapo ndipo tunaambia watu watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia sana. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote ambaye huwa mnatutazama katika jina la Yesu.
Ukija mahali pale, hata kama hujui hiyo nambari ambaye nimepeana, ukinitafuta naye nitakuja na nitakuchukua mahali ulipo na nitakuelekeza katika nyumba ya Mungu. Amen. Amen. La pili, nataka niwasalamie tu dada zangu mahali walipo. Nataka nisalamie Wambui akiwa pale Kamkunji, Mama Mili, stage ya pili. Nataka nimsalamie dada yangu akiwa hapo Kipkaren, Mama Maina. Mungu ambariki. Nataka kusalamia dada yangu Njoki akiwa pande za Munyaka Mwitiriria, Mama Benja. Wote wabarikiwe. Nataka kusalamia Njoki akiwa hapo Maili 4. Bwana wabariki nyinyi wote. Ni kuambia tukubali tuishi katika njia takatifu. Mungu atatupigania katika hii maisha. Nitaka kumalizia, nataka kuwasalamia wafanyakazi wa pale katika duka la Makamesh hapa mjini Eldoret hapo Asis. Nataka kusalamia kijana anaitwa Sami na Mwangi na Gitau. Bwana wabariki, na wasichana wote ambao wanafanya kazi za supermarket na ambayo wameajiriwa katika maduka za spare parts, ambayo wameajiriwa katika maduka zote, ambaye wote mumeajiriwa, nawasalimia, nawaambia mzidi kuvumilia katika maisha ambaye Mungu amewawekea. Muko katika mitihani. Hiyo kazi umefanya, unafanya hata kama wewe unaajiriwa pale nyumbani, fanya na moyo wako wote, na Bwana atakufungulia siku moja njia. Fanya na moyo wako. Hapana fanya kazi kwa sababu tajiri yako hapo sasa ndio unajipatia shughuli sana, ati aone vile unafanyaga kazi. Hizo shughuli unajipatia, jipatia hata wakati hayuko mahali pale. Bwana awabariki sana. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako kutupatia tena huu wakati ambaye Baba tumeongea mambo mengi kukuhusu na mifano mingi tumetoa katika kitabu chako kitakatifu cha Biblia Baba. Tazama, tunaishi dunia ya watu ambaye Jehova wewe ndio uliowaumba Baba. Tazama, hata nasi sio watu wazuri vile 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 tunavyotakikana. Tuwaomba msamaha mambo yote tumenena, kama tumenena mengine mabaya, tumetoka kinyume cha sheria chako Baba, tusamehe katika jina la Yesu. Tunaombea watazamaji wetu Jehova. Neno lako linasema yoyote atakayekiri kuwa Kristo ni Bwana atakuwa kiumbe kipya. Yoyote ambaye hajaokoka Baba, acha neno lako likamdunge kama mshale katika moyo wake Baba, apate wokovu kupitia mambo ambayo huwa tunaongea hapa Baba, uweze kumrudia Mungu wetu wa Israeli, akalisifu jina lako milele na milele. Ninaomba nikijua watazamaji wote ambayo huwa wanatutazama, maisha ambayo wanaishi wanaenda kubadilishiwa ni Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Yoyote aliye mgonjwa, Mungu anaenda kumponya katika jina la Yesu. Ninatuma neno la uponyaji katika jina la Yesu liweze kufikia kila mmoja ambaye anaugua korona, wengine wanaugua zinaa, wengine wanaugua kifafa, wengine wanaugua maradhi ya kifua, wengine wako na kansa. Katika jina la Yesu wapokee uponyaji kuanzia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen. Amen. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba yale ambayo mchungaji ameweza kunena siku ya leo yamekuwa ya manufaa sana, na kila wakati itakuwa ya manufaa kwako wakati utakuwa unayasikiza mahali pale nyumbani. Nimesikia wengi sana ambao mnatutazama, mnapongeza kipindi, mnasema ni asante, ni kwa uwezo tu ya Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia, na tutakuwa bado tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuleta mambo ambayo ni ya muhimu ya kujenga watoto wetu, ya kujenga familia zetu, na ya kuhakikisha ya kwamba hata siku ya mwisho wakati Yesu atakuwa anarudi, apate sisi sote tukiwa salama, tukiwa kama Mchungaji Paul Njoroge Karanja, kama alibadilisha Paul Njoroge Karanja.
Amen.
Hata nawe ataweza kubadilisha.
Amen.
Na itakuwa ni vizuri. Kwa manufaa tu pia ya Dr. LJ Media, usisahau kusubscribe katika YouTube channel kwa kuandika Dr. LJ Media. Utapata mafunzo mengi zaidi.
Amen.
Hadi wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, au niruhusu tu uniite tu mwana wa Enoch, utakuwa umekosea.
Amen.
Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Amen.